Rais wa Yanga Engineer Hersi Said anamkabidhi jezi aliyekuwa mchezaji wao Fiston Kalala Mayele, anamkabidhi jezi ya Young Africans.
Zai anakutafuta wewe ili mwanzie mtu. Kupigia kweli.
Mjonjo jonjo.
Yule ndo ana mic sasa.
Yeye anaitwa nje
Na mic sasa. Sasa hii si hii. Sasa akizungumza tutapataje sasa?
Ndio inabidi upige simu mwambie alete ile mic.
Simu yangu nimeiacha, nimeogopa kuibiwa.
Na mtazamaji wa Spotika Online TV, huyo ni Fiston Kalala Pele Mayele, nyota wa zamani wa kikosi cha Young Africans, akiwa amepata nafasi ya kuja kuwaona waajili wake wa zamani, akiwa anapata kupiga story hapa na baadhi ya watendaji wa Young Africans, Privadinho na wengineo ambao wamepata nafasi ya kuwepo hapa katika uwanja.
Mpigie basi useme mpigie useme. Mpigie basi atuletee.
Ukizingua nitakupa ya kwangu ya nani leo ya waya. Lakini Fiston Mayele kwa sasa anakipiga ndani ya kikosi cha Pyramid ya kule Misri, ambapo amekuwa na wakati mzuri ama msimu mzuri wa kwanza akifunga mabao 17, asisti 5, lakini pia wakati huu kama ambavyo unamuona hapo Fiston Mayele akiwa anapata kuzungumza mawili matatu na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, lakini pia pata kuzungumza mawili matatu na Privadinho, mkuu wa digitali wa Young Africans. Na wakati huu pia anaonekana hapo akiwa na rais wa Young Africans.
Mimi nafuata sasa.
Kama nilivyoshika mimi.
Fiston Kalala Mayele, nyota wa kikosi cha Pyramid FC kwa sasa, lakini akiwahi kudumu katika kikosi cha Young Africans katika kipindi cha nyuma, na kama ambavyo unaona pata nafasi hapo ya kuzungumza mawili matatu mara baada ya kuwa shuhuda wa mchezo huu wa Young Africans dhidi ya KMC. Kama ambavyo umemwona amezungumza mbele ya Mheshimiwa Hersi Said, lakini pia Ali Shaban Kamwe na wengine. Hii ni kuonyesha kumekuwa na communication ama mazungumzo mazuri ama mahusiano mazuri kati ya mashabiki na uongozi wa Young Africans mara baada ya hapo nyuma kuwapo kwa sintofahamu kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalitokea kati ya Young Africans na nyota huyo Fiston Mayele. Wakati huu tu anasubiriwa hapa kocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji ama wawakilishi wa wachezaji kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu muhimu kabisa ambao wakati huu kama ambavyo wanaona hapo Engineer Hersi Said akipata nafasi pia ya kumkabidhi Mayele jezi hiyo ambayo imetolewa na nyota wa Young Africans Aziz Ki. Na kama ambavyo unakumbuka, Aziz Ki amekuwa ni rafiki wa karibu wa Fiston Mayele, wamecheza pamoja na wamekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi hicho cha Young Africans.
Ni jezi ambayo nimeambiwa imetoka kwa timu yako ya zamani Timu Kama umeangalia kuna mtetemo kidogo hapo kwa Kalala Mayele akitufungia matangazo yetu kwa siku ya leo hapa
Na wakati huu Ali Kamwe na yeye akijitetema hapo pamoja na Fiston Kalala Mayele, Saidi ambaye ni mzawa wa kwelikweli katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ukiachana mbali ligi ya kimataifa, kwa wakati huo Mayele akiwa sehemu ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans.
ambapo ulikuwa na mchezo ya Young Africans dhidi ya na huo ni wa Fiston Kalala Mayele, mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa kwa timu ya Young Africa. Na mtetemo huu wa Fiston Kalala Mayele ndio ambao unahitimisha mchakato mzima wa mimi na wenzangu kukuletea matangazo ya moja kwa moja.